Mimi nikisikiza ngoma zako za zamani ni nyingi sana kwa na ni kali kusema kweli, ni classic.
Ndio.
P anafaidika nini na hizi ngoma?
Kosa kubwa ni vyombo vya haki miliki vinaosimamia haki miliki kuto kuelewesha, kuelimisha watu na kuto kwenda kukusanya pesa za zile performance.
Yeah.
Kuna kikodi fulani kitalipwa alafu kinarudi kwa wahusika.
Kwa mfano kwenye ukiangalia Bongolos ulifanya project yao mwaka 2017.
Ndio.
Ukakaa kimya kwa kama miaka miwili na sababu ilikuwa ni Mei nakumbuka.
Ndio. Ndio.
Ukaja ukarudi tena sasa hivi.
Ndio.
Katikati hapo kulikuwa kuna
Nimejifunza, nimeona kuliko kujigawa. Unajua huku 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 huku, bora ni focus sehemu moja.
Okay.
Hamna haja kuwa na multiple artists.
Ni On Air with Millard Ayo bana, leo nimefurahi sana, nimepata nafasi ya kukutana na legendary brother from another mother P Funk.
Asante, mimi mwenyewe nimefurahi kuwepo hapa bana.
Bana, karibu sana bro.
Asante sana brother.
Mimi nimekuwa nakutazama kwa muda mrefu sana, lakini leo imekuwa furaha sana kuwa na wewe. Kuna combination kubwa sana ambayo ulikuwa nayo na wasanii mbalimbali wa zamani.
Ndio.
Sometimes watu wakisikiza ngoma wanatamani wa jamaa warudi tena studio wapige.
Ndio.
Umefanya kazi kubwa sana na Nature, kina Dully Sykes, Ntemba, watu kibao yani kina Feruz, Professor Fandesele.
Ndio. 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 Ndio.
Ulishawahi kuwaza siku moja angalau mrudi studio?
Not really. I think maishani sisi kila mtu anakuwa na kila mtu anachukua safari yake. Umenielewa? So saa zingine katika safari ya maisha inakusababisha kila mtu aende kivyake pia. I think it's healthy because tukiwa tunafanya kazi wote pamoja tena tutabaki tena kuna mzunguko ule ule, tutabaki pale pale. So it's good to tutanua mabawa, tuseme huyu aende hivi, huyu aende hivi, different experiences.
Yeah.
Nani Professor anakutana na Touch, wanatengeneza vitu vyao. Feruz yuko na Mocco Genius anafanya vitu vyake, au Stukizi na Majani anafanya vitu vyake, na pia inawapa sasa nafasi vijana kuweza kupata mtu mwenye experience na ulegendary na ujuzi kama mimi kuweza kuwainua, kwa sababu wale wote niliwainua.
Yeah.
So now it's also good to give others a chance, my expertise to share it with them.
Okay. Kwa mfano kwenye ukiangalia Bongolos ulifanya project yao mwaka 2017.
Ndio.
Ukakaa kimya kwa kama miaka miwili na sababu ilikuwa ni Mei nakumbuka.
Ndio. Ndio.
Ukaja ukarudi tena sasa hivi.
Ndio.
Katikati hapo kulikuwa kuna
Ndio tulikuwa tumerekodi album ya Bongolos, tuna album nzima ya Rapture na nyimbo nyingi za watu wengine.
Yeah.
Unajua kurekodi iko kwenye damu. Hata nikisema sitaki tena, nimekata tamaa, siku zote nitakuta narudi tu pale na rekodi tena. It always goes on.
Yeah.
Lakini pia na familia sasa hivi, and I'm trying to set up different things as well.
Yeah.
Mwaka 2020 ndio nimesema bana, sasa hivi I'm just going to give it all I have and really get back in the industry. Nataka kufanya vitu ambavyo watu wengine hawavifanyi, whether hawatanielewa watakuja kunielewa tu. Sitaki kufuata ile mifumo ambayo imejengwa kwamba lazima uende hivi, lazima video yako iwe hivi, lazima uonekane. Unajua watu, ukiangalia watu wengi kama wana, how do you say, they copying each other.
Yeah.
From presentation to the kind of music videos, you're like, hey, I thought this was shot by director Kenny, but it looks kumbe ni director mwingine.
Yeah.
Just imitating. Sijui unanielewa?
Yeah. Nimekuelewa, nakuelewa. Yeah.
So I want to stay away from that. Hata content kusema hii ngoma haitapigwa redioni, hii haijakaa ki radio friendly.
Yeah.
Sawa, if you don't play it, YouTube itaonekana. You know what I mean?
Kwe, eh.
Because good music is good music. Na ni hicho ndio tulichokuwa nakifanyaga zamani. Tulikuwa tuwazi sana kwamba hii ni ya redio. Tulikuwa naenda tu studio tunatengeneza ngoma kama kali bana, tupeleke redioni, tunamkimbizia Steve B au DJ Venture, kitu kinaenda hewani na kilikuwa kinafanyaga vizuri.
Yeah. Yeah. Ilifikia kipindi ukakata tamaa kabisa ukasema music utadili nayo tena?
Yeah, upande wa nani, kuna maslahi, haki zangu, haki miliki. Unajua ni kwamba sijui ni tatizo ni nini, naona ni elimu. Watu wengi bado kichwani wanaelewa kwamba yule anautumbuiza au anauperform, ndio anamiliki kila kitu, which is wrong kabisa.
Msanii.
Ndani ya haki miliki they have two owners, upande wa mashairi, mtunzi wa mashairi na mtunzi wa mziki, utunzi ule.
Yeah. Mziki. Eh.
Unakumbuka mziki, kumbuka ukitaka kuusoma pia una lugha yake ya nota, so tunaita composers.
Sawa sawa. Yeah.
So those are the creators of music. Na ukisema mziki, Kufoka kwenye beat sio mziki. Mziki ni ule beat, ule ndio mziki, ndio unakuchezesha, kwa sababu mtu anaopiga kelele au anaimba is not, that's not music on its own, unless mtu anaimba melodies, that's musical, zinaenda melody.
Ni beat. Yeah. Yeah. Sawa.
So watu wengi bado hawaelewi hicho. Tumejaribu kufanya workshops na vitu kama hivyo, lakini nadhani ni tangu zamani hii kitu kimekuwa embedded kwa watu kwamba mimi nikichana mimi namiliki. Leo hii nikuulize swali, do you think Eminem anamiliki beats za Dr. Dre?
Hapana.
Sasa kwa nini iwe sijui fulani anamiliki beat ya T-Touch?
Sawa sawa.
Kwa sababu hata ukienda COSOTA hivi vitu vipo, kuna zile nani zao wanakuonyesha composer, wanakuonyesha author of words, zipo.
Yeah. Kwa hiyo wakati tunafanya kazi na Bongo Records toka kitambo hicho, beats zilikuwa kwenye makubaliano ni za kwako zote?
Yes. Yes. No. Kuna kazi za Bongo Records, mimi beats ni za kwangu mimi kama P Funk, kama Paul Mattice.
Sawa. Yeah.
Juma Ali Kasim, mashairi yake na sauti yake, whatever, you know, the performance and the lyrical nani.
Yeah.
But umiliki ilikuwa inamilikiwa na Bongo Records Limited. Umenielewa? Yule aliyowezesha ile shughuli.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi haki yangu ya beat siku zote ni yangu. Haki ya Nature siku zote ni ya Nature. Haki ya Jmo siku zote ni ya Jmo. Haki ya Professor siku zote ni haki yake. Haki ya nani, Feruz ni haki yake. Same thing for Farid Kubanda. But Paul was also creator. And then you cannot take that away. But they wish to, kama utasema kama ilikuja na upepo vile. That's the problem. So maelewano yetu yalikuwa kwamba kuna tamasha, you can eat and we will share in the mauzo au marketing, ikitokea labda deal ya nini, ringtones.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama ni ringtone ya biti tu nitakula kama mimi, because it won't be fair. Kwa nini uchukue?
Yeah.
Sinapiga kazi yangu tu.
Kweli,
Ni sawa na yeye akapela ilie au mtu aende arudie mashairi yake, mimi ning'ang'anie, hey, I want my cut.
Sawa.
So ilikuwa ni hivyo,
Kwa hiyo kwenye matamasha ilikuwa ni msanii anachukua hela yote yeye mwenyewe.
anachukua yote, ambao sasa game imebadilika pia, because mauzo siku hizi hakuna, hamna, hata hizi streaming ni sio kubwa.
Hamna, yeah.
So hiyo ni changamoto tena. Kosa kubwa ni vyombo vya haki miliki vinaosimamia haki miliki kuto kuelewesha, kuelimisha watu na kuto kwenda kukusanya pesa za zile performance.
Yeah.
Kuna kikodi fulani kitalipwa alafu kinarudi kwa wahusika.
Unajua kiukweli mimi nikisikiza ngoma zako za zamani ni nyingi sana kwanza. Na ni kali kusema ukweli, ni classic.
Ndio. Ndio.
Na sometimes najiuliza nasema okay, P anafaidika nini na hizi ngoma sasa?
Exactly. Jiulize hivyo.
Kwa hiyo inamaanisha kwa sasa ni kama huoni, yani huoni.
Bado hakuna nani yoyote. So kwa sasa hivi tuko kwenye process na nimeweza kukusanya nani wote wa Bongo Records, zile nani master zetu zote, kufanya deal na Boomplay.
Yeah. Boomplay.
So Boomplay miaka miwili walikuwa na wanataka ku acquire muziki. So ukiangalia hata Boomplay ukienda ukuti album za Nature za nani. So tumeweza kufunga deal ili wachukue kama package deal.
Sawa.
So wafanye kama how do you say this, where they take the whole catalog. Umenielewa? So out of this now I will be able to control also. Nipate changu, lakini kila mtu mhusika mwingine wapate.
Na wasanii wapate.
So hamna ile uzulumati, hamna nini. Make sure everybody eats, everybody's happy.
Yeah. Okay.
Yes, so that's the first one of its kind deal tunafanya. And nataka wasikilizaji wote waweze kufahamu kwamba I think by February hizi zote classics sasa hivi zitapatikana exclusively on Boomplay, especially for Africa.
2020. Yeah. Okay.
Yes.
So kwenye ma YouTube nini zile ambazo zimekuwa published na watu ambao hawahusiki?
Zile zitakuwa nani, kwa sababu kuna aggregators pia. Nikiwapa nani tatizo hatuja sign nao nani za aggregators wa YouTube, lakini ukiambia bana fanya take down, sasa hivi tunaweka page yetu official, hiyo haina shida.
Yeah. Yeah.
So even Boomplay hawana shida na YouTube. So lakini ni haya ma streaming haya, unakuta Juma Nature bandia zimepandishwa, sijui Daz Baba, kuna ma Spotify manini yale yatatolewa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi utakuwa na easy, ukiingia una search tu unapata kila kitu Boomplay.
Okay.
Yeah.
Niliona kama Jermaine Dupri pia alifanya concert, huwa anafanya zile za anniversary zile. Sijui So So Def imetimiza miaka mingapi, anakusanya wasanii wote. Ukuwahi kuwaza kitu kama hicho?
Yeah, tatizo unajua Millard, soko letu la mziki halikui kitu kimoja, umoja hakuna.
Okay.
There's no real unity, and that's why mimi napendaga umoja wa wasanii wa Arusha. They kind of, they stick together, they take care of each other.
Yeah.
Lakini kuna sekta zingine naona kila mtu yuko divided. So even if you try to do it, utakuta siku zote kuna mmoja au wawili lazima walete utata.
Okay.
So ili zoezi liweze kutimizwa ni kwamba kila mtu lazima awe kwenye kurasa moja au the same page.
Yeah.
You understand? Eh? So hilo ndio changamoto, but it's definitely there and we definitely want to do it.
Okay.
Especially kama hivi tunavyotoa sasa hizi album tena tunazileta sokoni tena, sio mbaya kuzunguka nchi, zunguka hata East Africa.
Yeah. Yeah.
Because Kenya ukienda wanasikiliza, umenielewa, Uganda zipo.
Big time, man. Yeah.
Yeah.
Kuna wakati mlikuwa mnapambania kupata royalties. Yaani ngoma zikichezwa kwenye redio, wasanii walipwe, producers walipe. Ilifikia wapi?
Hiyo ipo, lakini sasa hilo swala sio letu, ni la serikali, ni la wanaohusika na hakimiliki, ndio wanapambana nalo na wamepambana nalo siku nyingi.
Sawa.
Nasikia kwamba kuna taarifa nzuri kwamba finally mwafaka umefika kwamba redio zitalipa, lakini ningependa kusema kwamba isiwe tu redio, iwe sehemu yoyote ya burudani ambayo inatumia mziki kuburudisha wateja.
Yeah.
Lazima kuwe na license, wanaita public performance license.
Yeah.
So uwe hoteli, uwe bar, uwe hair salon ambao unafungulia nani, kuna vibei tofauti ambao ni vidogo, vile vilitakiwa vikusanywe pia.
Yeah.
So kipato kingekuwa kinakusanywa kikubwa, lakini mwenye hivi vibiashara hawaumii pia. Umenielewa?
Yeah.
Lakini wanachangia because sehemu zote duniani mfumo ndio hivyo.
Ipo hivyo.
Hata Kenya no, mabasi lazima, sehemu yote yenye umati wa watu ambao inatumia mziki kuburudisha.
Na wengine wanachukua mpaka kwenye magari. Yeah.
So tuombe serikali iweze kusikia hichi kilio, nadhani wanakielewa kwa sababu zoezi la kukusanya lilishafanyika mara kibao. Tunasikia walikusanya Kanda la Ziwa, wamekusanya Arusha, wamekusanya wapi, wanaenda tatizo, wanaenda vieneo eneo tu. Hilo ndio shida hilo.
Okay.
So operation hazijakaa ile fully, yeah.
Okay. Kuna wakati niliona hukupendezwa na alichokitweet Professor J kuhusiana na wewe kulipwa milioni 100 kutoka Uganda.
Ndio.
Zilikuwa ni milioni 100 za
No, I never got, sijawahi kulipwa kutoka Uganda wala nani. So ni misinformation. Hii tatizo naona COSOTA walilopoka bungeni kuto kuelewa.
Okay.
Yes, so walitaka kama kujikosha kwamba tumefanya hiki na hiki, kumbe hawaelewi uhalisia. Kwa sababu kesi ilianza, tulijaribu kufanya kazi pamoja na COSOTA kuweza kufuatilia na kutatua hili tatizo. But ikaishia kisehemu fulani ambapo tulikwama. Ikabidi sasa nirudi kwa babangu mzazi na kuweza kutafuta mwafaka kwa kutafuta nani kushtaki Marekani kabisa. So kule Uganda it never worked.
Marekani. Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Ndio.
Ilikuwa ni kazi gani?
Ni mziki wangu ambao nilibuni mimi, niliutengeneza mimi, so ulirudiwa. Ukarudiwa na msanii Jose Chameleone. Sasa yeye alivyokuwa muhuni, tulikuwa hatujawahi kufikia mwafaka, alafu kaenda kauza kazi yangu, ile kazi aliyotumia ya kwangu ambayo nimebuni.
Yeah.
So ikabidi kwanza nianze naye yeye, lakini tulikuwa tunazungushana, ndio hivyo ninavyosema na COSOTA ya Uganda pia ikawa Uswahili tu ile longo longo.
Yeah.
Ikabidi tushtaki nje nje, wakawa nao wanatupia mpira Uganda mpaka ikaeleweka. Yes.
Okay, kwa hiyo bado hamjafanikiwa.
No, it's over. It's done. Yeah.
Ilikuwa ni movie ya Marekani.
Movie ya kampuni ya Marekani Walt Disney, ambao walitumia nani kama kuna soundtrack ya movie, so nani hiyo elements zilikuwa zimeonekana kuna hiyo movie.
Kwa hiyo walikulipa, kwa hiyo mlimalizana.
Ndio.
Okay. Na Professor J mlimalizana, maana ulikwazika pia alipoandika?
No, Professor J alikuwa haelewi mwanzo, unajua walikoroga COSOTA.
Sawa.
Na hili ndio tatizo. COSOTA wenyewe wamefanya matatizo mengi na itabidi tuyaongelee hapa leo.
Sawa.
Walienda wanasajili msanii anajazia vipengele ambavyo sio muhusika. So msanii anaenda pale anajaza yeye ndio mtunzi wa mziki, anaenda anajaza mtunzi wa nini, yeye ndio kila kitu. Hata kama ameshirikisha wasanii wametunga wao wenyewe atajaza.
Oh. Eh.
So makosa sio ya uongozi wa sasa hivi, ule uongozi wa zamani wa kitega uchumi ndio ulikuwa unafanya uzembe huo.
Okay. Sawa.
Umenielewa? Sasa mimi nilienda kutaka kui amend, kuonyesha kwamba mimi ndio mtunzi wa ule mziki.
Sawa.
Yes.
Eh.
So ndani ya process ile kukawa na nani, oh, profesa lazima ataarifiwe, sijui apewe nani. Nikapia why? Oh, okay, haya. Tukaongea na profesa, akawa na mimi nipate basi kitu kidogo, kitu kidogo. Nikamwambia tulia kwanza, andika barua hii.
Eh. Eh.
Kwa ufupi, it has nothing to do with him really. Umenielewa? Ni composition.
Okay.
Mimi nimeshtaki kama composer, mtunzi wa ule mziki.
Yeah.
Ndio.
Bwana bro, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo.
Ndio.
Na kuweka tu record sawa, ningependa sana historia yako ni document leo.
Ndio.
Nijue kwa sababu wengi wanakujua kama P Funk. Umefanya kazi kubwa sana Tanzania kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Historia yako pia.
Mimi kwa baba na mama ni mtoto pekee mmoja, lakini na kakaangu ambao upande wa mama, alafu na kakaangu mwingine upande wa baba, alafu na mdogo wangu wa kike upande wa baba tena.
Oh.
Wazazi wangu walikuwa naishi Tanzania tangu miaka 70, 60 na ngapi sijui, Dingi alikuja 70 na ngapi? Nahisi 72 kutoka Uholanzi.
Kutokea
So babangu alishakaa Tanzania miaka 10 na ngapi kabla sijazaliwa.
Uholanzi.
Umenielewa? Na mama ndio alikutana na mamangu. Mimi nimekuja kuzaliwa baadaye sana.
Sawa. Yeah.
Yeah.
Okay. Na shule ulisoma wapi primary?
Primary nilisoma IST na ni Ikulu kule Chekechea.
Ah, ilikuwa Ikulu kule.
Ipo Chekechea Ikulu, alafu nikahamia Upanga nani primary na sekondari nani Masaki kule Oyster Bay.
Masaki, shule gani?
Yeah, IST hiyo hiyo.
Hiyo hiyo IST.
Lakini kabla sijaenda sekondari ya IST walinihamisha nikaenda Moshi International School ya Moshi kule boarding.
Yeah.
Nimekaa mwaka mmoja na nusu nikarudi nilikuwa sikupendi.
Da.
Na sasa hivi najuta lakini.
Moshi. Kwa nini?
Because unajua sijui ni ujana au nini, lakini ukikua kidogo unaona hey, mazingira ya pale yalikuwa mazuri.
Noma, Moshi noma.
Hali ya hewa, namna michezo, socializing, unajua kulikuwa na kila aina sports, basketball, swimming, nini yote ndani ya shule. Alafu kulikuwa nalalamika chakula kibaya na nini, lakini chakula kilikuwa bora, unakikumbuka kwanza. Unakumbuka ile breakfast walikuwa wanapanga kama buffet kila asubuhi pale.
Yeah, noma sana.
Bana.
So ulikuwa ukamaliza, ilikuwa ni, lakini ule ni mtaala wa Cambridge unatumia, si ndio?
Sijui IGCSE, sijui wanaita IGCSE, I don't even remember, man.
Yeah. Okay.
But I think baada ya shule, actually before nani, nilienda kusomea sound engineering.
Baada ya shule? Before.
Amsterdam. Nilikatisha nani, I cut off at after form 4, from going to form 5, nikasema no, nikaenda kusomea engineering.
Okay.
Kwa sababu hapo tayari nishakuwa mpenzi wa mziki. Wazazi wangu wameona kabisa hapa huyu ameshapata anachokipenda. Umenielewa?
Yeah.
So they said, "Hey, this guy is not interested in basic education, let him focus on this."
Wakati huo ulikuwa ushaanza kupiga piga beats?
Tayari mimi nimeanza kupiga beats I think 92, 93.
Oh.
So tayari tulikuwa na kikundi chetu shuleni, tuna rap, tunatumbuiza, tulikuwa naenda kuna mashow na marehemu nani, Kim and the Boys alikuwa anaandaa, ndio tunakutana na kina Sugu, kina nani hawa nani, Kwanza Unit na nasahau kivipi. Kwanza Unit ndio wamenilea mimi.
Yeah.
Wamenifundisha misingi ya hip hop na vitu vyote.
Bana.
Yeah.
So ukaenda Netherlands.
Netherlands, Amsterdam.
Amsterdam.
Miaka 2 nikasoma sound engineering kule, nikarudi Bongo na ndio nikawa na studio yangu, ndio nikakutana na kina Saigon, na hapo tayari kina Kwanza Unit na wajua, tukawa nafanya kazi na watu kina nani Sebastian nani Maganga, alikuwa na crew yake inaitwa Afro Rain.
Maganga.
Alikuwa msanii yule.
Kabisa, tena alikuwa anatisha. Anatisha kabisa. Naona watoto wote waliokulia chuo kikuu wote walikuwa na chana. So Paul Beda pia, sijui unamjua, Raymond Beda, wote, Hashim, Dogo Hashim, wote wametokea kule chuo.
Yeah. Namfahamu, eh. Eh bana, eh. Dogo Hashim. Eh bana, eh. So ukarudi Bongo.
Ndio.
Mzee yuko hapa bado?
No, mzee ndio waliachana na mama 2000, no, 96, 96 7.
Yeah. Kwa hiyo yuko wapi yeye?
Yeye yuko, alienda Uganda, akaenda akarudi Uholanzi.
Okay.
Yeah.
Lakini mnawasiliana au unakwenda kumtembelea?
Sasa tulianza kuwasiliana juzi kati kwa sababu kuna changamoto za kifamilia zimetokea kidogo, ndo mawasiliano yameanza kuwa tena mazuri.
Ah. Wakati wote ulikuwa wasiliana naye.
Sio mazuri.
Eh. Ai bana. Kwa hiyo umelelewa na mama wakati wote.
Miaka yote niko na mamangu.
Na mama yuko sasa hivi.
Yupo, lakini sasa hivi yuko kwenye matibabu kidogo, hali yake sio nzuri, so tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kupata nafuu.
Amen. Yeah.
Amen. Yeah.
Ana umri gani sasa hivi mama?
Mama na 72 kama sijakosea. Ndio.
Ah, Mungu amponye bwana.
Asante.
Na kuna vitu gani unavikumbuka kwenye malezi ya mama huwezi kuvisahau?
Mimi nachokumbuka ni kwamba mama siku zote ni yupo pale for you, no matter ufanye nini, iwe yawe mazuri mabaya, mabaya atakukemea, mazuri atakuwepo pale. Ukipata shida wa kwanza unajua kuhangaika na kujaribu kukukomboa au kukutoa kuna hiyo tatizo ni yeye.
Yeah.
Yeah, so nashukuru sana kwa yote alionifanyia maishani, umenielewa, na amesupport sana Bongo Records, vijana wa Bongo Records pia. Ni kama mama wa Bongo Records miaka yote ya enzi hizo zamani, kwa sababu bila yeye tusingeweza kutimiza chochote. Yes, yeah.
Eh bana.
Ndio.
Wewe ni baba wa watoto 6 sasa hivi.
6.
Mtoto wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza ana 21, yuko Uingereza, anafanya corporate law. Yes.
Okay, mama yake Mtanzania pia.
Mamake ni Mtanzania, mtu wa Moshi, ni Mpare na Mchaga.
Okay. Okay.
Mchaga na Mpare. Babake Mchaga, mamake Mpare.
Okay.
Yes.
Na wa pili?
Wa pili ni mtoto wa Kajala, Paula, ambao sasa hivi yuko Shinyanga kama sijakosea, boarding, ndio. Na umri wake ni ametimiza 17 tarehe 15 mwezi wa 7.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo mama ni watoto 6, mama wako wangapi?
Mama wanne.
Mama wanne.
Wanne. So na mwingine tena ni mtoto wa kiume anaitwa Peter, tumempa jina la babu yake, ambao ni mtoto wa Munira, sijui kama mnamjua, ni QQ Trends.
Yeah. Simfahamu. Okay, nilishasikia hiyo.
Yes, yeah. And watano ni Pavin, ambao ni mtoto ambao ni wa mke wangu ambao tuko pamoja sasa hivi.
Watano.
Ndio wa kwanza huyo ana miaka 7 kuelekea 8 karibuni, mwezi wa pili ana miaka 8.
Okay. Okay.
Alafu tuna mwingine anaitwa Pavak wa kiume. So Pavin bana.
P ziko za kutosha.
Alafu wa mwisho ni Paris.
Paris.
Paris, yeah.
Okay.
Ako kamezaliwa siku moja na B Dozen. Yeah.
Ametisha sana.
Ametimiza mwaka juzi kati.
Okay. Hongera sana.
Ndio.
So, mke ndio huyu ambaye watoto wawili wa mwisho, watatu.
Watatu.
Hao wengine hamkuingia kwenye ndoa.
No, but naona ujana. Wa kwanza nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 17, ilikuwa kama unajua kosa.
Bwana. Lakini ukiona sasa hivi unafurahi sana wake amekuwa unapiga naye story.
Amekuwa na watu wakitaka kumuona anaitwa Party _Aika, yuko Instagram.
Na inatokea wakati mwingine unapokuwa na watoto kama hivyo, mama zao wanaweza kuleta shida kwenye mawasiliano na vitu kama hivyo, wakiona kama uko umesha move on na uko sehemu nyingine. Haijawa ngumu kwako?
Nashukuru nani, okay, mama tena ndio kinachonisumbuaga hicho, lakini mama wa Patricia niko naye vizuri, tunawasiliana.
Yeah.
Kajala tunawasiliana, lakini nani ndio sijaongea naye siku nyingi sana.
Yeah.
Na mpaka nasikia alimbadilisha mtoto jina sijui nini, huyu nani huyu Munira.
Oh.
So I don't know whether it's true or not. So there's no communication.
Hata mtoto.
So communication na mtoto naipata kupitia nani sasa, kupitia Paula. So yeye na Paula are best friends. Yeah.
So yeah.
Aya bwana, pole sana.
Lakini ndio maisha bana, ndio inavyokuwaga.
Ni kweli eh.
Yes.
Lakini kuna sometimes unatamani kama baba kuwa nao karibu, walee, wape miongozo mizuri.
Yeah, of course. Ningekuwa na uwezo ningewachukua wote. Lakini sasa even kinani is quite difficult to deal with all the children, and mi mwenyewe I'm struggling, unajua, nahangaika na maisha pia, trying to build a life and a future for myself.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na una handle vipi kwa mfano kama Paula kuna wakati anashambuliwa na mama yake kwenye mitandao?
Kusema ukweli, I mean, I'm going to be honest. Kitu kimoja Millard, ukitaka kukijua, mimi ni mtu mkweli, sipendagi kuficha kitu au naongeaga tu ukweli.
Yeah.
Kama itani cost, it will cost me, you understand? Nilimwambia kwamba do not do this, not leo, not jana, ni muda kwamba huyu mtoto kama unataka alelewe vizuri, aishi mazingira mazuri, usimuexpose because you already have this popularity na watu tayari they have a certain image of you and they portray you in a certain way.
Yeah.
Mweke pembeni huyo, mwache aishi maisha yake. Kama atakuwa ataamua kutaka kuwa socialite au nini, umenielewa, utafanya hivyo, lakini sio kwa sasa.
Yeah.
Eh? Mwache. She never listened. So ikitokea kitu mara she always expects me to come in. Hey, kama mara mwisho ilitokea ile clip ya no, ya ngono ile ya mtoto mwingine, mtu anaofanana naye ile.
Anatwek.
I mean, if you didn't expose her, hakuna mtu angepoteza hata muda kuanza kufananisha, sijui unanielewa. So kuanzia kipindi kile tayari, or even before alivyokuwa mdogo na dogo dogo janja, sijui nini, tulikuwa nasikiaga story, you remember? There was no need for that. Kama Patricia, nani anamjua Patricia? Sasa hivi ni mtu mzima, ndio maana nasema unaweza ukamfollow.
Yeah.
Hey, na ana akili zake timamu, 21, sio mwanafunzi tena. Though anasoma chuo lakini ni mtu mzima, sio mwanafunzi ambao tunasema kisheria, unajua, yeah.
Bana. Yeah.
She's a grown woman. Yeah.
Ni kweli kwamba ulimpa vitasa Dogo Janja baada ya kugundua na
No. Tuhadisie hiyo, anaongeaga, tunachekaga kwenye media. So ngoja nikwambie ukweli, mimi na Madii tulicheza mchezo kwamba bana, hebu tumseti huyu dogo, tumfundishe adabu kidogo. Bana, mimi nitamleta Madii, ndio nakuja naye sasa hivi ananitonya nini. So kufika pale ni kama tulikuwa nakatisha vile, lakini wote mimi na Madii tulikuwa tunajua tunachofanya, ni mpaka kamkwala kidogo.
Yeah.
Unajua Dogo Janja na Paula, I think Paula alikuwa na miaka 9 tu, na Dogo Janja tayari 16, 10 na ngapi. Unajua dogo mtu mzima sasa hivi, usimuone.
Yeah. Kabisa. Anaenda vitu vikubwa sana. I say.
So it was just nani, so hamna vitasa wala nini, tulikatisha tu kidogo,
Sawa.
kumkemea.
Sawa.
Ndio.
Ni sahihi. Bro, hivi sasa hivi ushawahi kuhesabu ngoma ambazo ulizitengeneza zikawa smash it kwenye radio?
Ziko nyingi.
Zinafika
100 zimeshafika.
200 zinafika?
Sidhani smash kama hizi hit kabisa. Redioni zimeenda nyingi, hata 100 ngapi, 500 zimeenda, lakini smash hit I'm not sure zinafika 200, labda mfanye utafiti huo.
Lakini zitakuwepo na uhakika.
Yeah.
Umetengeneza ngoma nyingi sana bro. No ma.
Kama tena unavyoongelea hivi, for Boomplay sasa kuanza ku label and categorize, ndio naanza kushangaa, hey, hey, kumbe na hii nilitengeneza, hey, hey, every day I'm like amazed. Nimezisahau zingine bado wakati naandaa nani sasa ile catalog ile.
Kumbe ziko Boomplay tayari.
Yeah.
Ai bana, muhimu sana. Tena inabidi waweke na option ya watu kusema top 10 zao, top 20 zao.
Tutatengeneza hizo tena. Umetoa idea nzuri sana.
Itakuwa noma sana hiyo. Noma sana.
Yeah.
Noma sana. Sasa tuje kwenye Bongo Records. Bongo Records ulianzishaje?
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
Bongo Records ilianzishwa utotoni actually, tangu 95 tukatoa kanda zetu za kwanza ambayo ilikuwa album yetu ya No Name na album no, na single za Kwanza Unit, na tukatengeneza hadi kanda tukazitoa mtaani, kila kitu.
Yeah.
So that was the first time the Bongo Records tulikuwa naanza kuisukuma kama Bongo Records, lakini jina nahisi 94 tayari ilikuwepo, yes.
Okay. Bana. Home pale pale Mwenge.
No, ilikuwa Masaki kipindi hicho, na nilikuwa nasoma sasa nje mimi.
Mko mnakaa Masaki. Bana.
Ndio.
Noma sana.
So Kuisajili kama kampuni ni baadaye, baada ya kuona hii ni biashara, na muda niliokuja kuisajili I think bado nilikuwa kijana sana kutokuelewa how biashara operates, na nilikuwa siji associate na watu ambao wanafahamu. Unajua hamna kitu kibaya kama kukaa na watu ambao hawakusaidii kukua kimawazo. Saa zingine kwamba mmeshafika level fulani, lakini fikra zenu zote ziko sawa. Unahitaji sana watu wenye fikra nyingine ya kuongezea
Yeah.
nani ideas za ziada, kuweza kukueleza biashara ufanye hivi na hivi. So muda ule nilikuwa kijana mno, umenielewa?
Yeah.
So that was the wrong timing. I wish ningeweza kurudi nyuma na akili niliyokuwa nayo ingekuwa kitu cha ajabu sana. Sasa hivi ningekuwa na empire ya mziki Afrika kabisa. Yeah.
Noma sana. Kuna vitu unajutia that deep?
Ne, sijutii kwa sababu yote ni mafunzo, na kama umeweza kuifanya mara ya kwanza, mara ya pili kwa nini hauwezi kuifanya? You know, you fall, you pick yourself up and you go for it again. I mean, ukiangalia billionaires wa duniani wamedondoka na kuwa bankrupt hata mara 26, mara 30.
Yeah.
Mtu anakuwa sifuri kuna account, afu anaanza moja tena. Kutoka dola bilioni 1 unarudi sifuri. Si ungechanganyikiwa, Millard?
Ah, noma sana. Ah, noma sana. Yaani noma sana. Na Afrika mara nyingi inawakosti sana kwa sababu tunakuwa tujajiandaa.
Kabisa.
Ba, noma sana. So kuna kwa mfano mtu kama Master J alimwachia Makochali, Makochali kamwachia Daxo Chali na studio imekuwa na vijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeshawahi kuwaza pia sometimes ukae pembeni umwachie kijana?
Sasa ni kwamba mimi sijawahi kujiendesha kama, sipendagi kujiendesha kama recording studio, kwamba kila siku njoo tunafanya kazi wewe nani. I've always, ukiangalia hata historia tangu 90 na ngapi, 3, 5, label, kuwa na wasanii wako mnafanya kazi zenu, sio kwamba uko open to the public. Ile naona ina cost sana because utakuwa una record singles, wengine wanakupotezea muda, unakuta watu wengine hawana kipaji, mtu anakuja anakuletea hela tu, so una operate kama recording studio.
Yeah.
That wasn't my goal for a long time. So kama na operate kama label, sio lazima nimweke mtu kwangu, ni mimi ni kwenda tu kwa Aba bana, Aba nitengezee nyimbo tatu msanii wangu, T-Touch nitengezee, Makochali nitengezee, Daxo, umenielewa, Yogo Beats nitengenezee. You can go anywhere, it's a label.
Yeah. Kweli.
Hey, so ndio maana sijawahi kumweka mtu really.
Okay.
It's my, alafu napenda sana vyombo vyangu, nimeviset kwa namna fulani, sitaki
Utaki watu wavuruge vuruge.
no. I invest in nani, in my equipment.
I understand.
So kuanzia mic, mtu mwingine ananunua mic ya dola 300 anaweka, mimi naweza ka spend mara nne, no, mara 10 na ngapi the price, so very expensive mic, lakini nakaa nayo inadumu miaka 16, 10, because inapanda value na time, umenielewa, eh?
Bana. Yeah. Kweli.
So I spend a lot in my equipment kuliko kwenda kununua magari sijui nini nini. I invest in what I do and what I love.
Yeah.
Yeah.
Aya bana safi. Kuna wakati ulifanya ulimchukua Harmorapa baada ya watu kumcrush nini kumponda, Harmorapa ukamchukua ukamtengeneza akatoa ngoma na ilikuwa nzuri ile ngoma.
Ndio. Hey, I mean, ndio, alafu nilifanya makusudi, nitaka kuonyesha jamii kwamba that we play a big part in creating people. It was kama watu wengi walikuwa hawajui kwamba nilikuwa najaribu kujiexpress kwamba angalia, I can turn this guy into an artist.
Yeah.
Na ukitaka kwenda nenda kune. Sasa kingine ni sawa kuambia kuna Bongo Records LTD channel, ile tunaita white label, alafu kuna black label.
Uh-huh. Yeah. Black Label.
Black label ambao ni Bongo Records tu, nembo yake ni nyeusi, ukiangalia icon yake, ile nyingine ni icon ni nyeupe.
Yeah.
Humo kuna wimbo wa Harmorapa ambao tujautoaga redioni, lakini pale ndo utaona Harmorapa alivyobadilishwa sasa.
Yeah, nakumbuka kuna video moja na ilitoka ilikuwa kama collab nadhani.
Sasa hii hamna nani, hii hamna video bado hii. Anaongea maisha yake. Lyrics aliandika Sogi.
Eh.
Soggy Doggy, alafu Sogi akajaribu kuweka flow, iko hajaenda, jamaa wa Bongolos ndio akampa flow. Ndio akatoa nyimbo yake, sijui inaitwaje, wewe unaikumbuka?
Hapana.
So you check it baadaye and then maybe utaipost humu, kuna interview link labda.
Yeah. Yeah, kabisa.
So nia ilikuwa kuonyesha kwamba respect the guy behind the scene.
He helps build brands and characters. Kutengeneza watu, umenielewa, eh?
Yeah.
So if you can take mtu ambao hana kipaji kabisa and then he can come out rapping proper, sio mbaya. Kama ile ngoma na Criticus uliona ile Twende Movie, umeona michano ya Harmorapa mule, Drew yule Drew wa Bongo Records ndio alimpa nani zile.
Yeah, niliona eh. Eh, kabisa. Noma. Noma sana. Eh.
Yeah, it's possible. Anybody can be a rapper really, but to be an artist is something else.
Kuna tofauti kati ya artist na rapper.
Yes, yeah, rappers, you can rap. Anybody can rap. But to be an artist, that takes discipline, real talent. Umenielewa, eh?
Ukiangalia baadhi ya comment, kuna wengine walikuwa wanakosoa kusema, "Ah bana, P Funk bana ni producer mkubwa sana, unafanya kazi na Harmorapa and all that, au umepewa hela na nini." Ulikuwa unachukuaje zile?
I didn't really care because of maneno ya watu hayakui. It's not going to kill you, you know. So everybody has how yuko entitled na opinion yake. Anaweza kasema anachotaka, wengine wanaweza kusema Millard sijui nini, oh, who cares?
Yeah.
You know what I mean?
Yeah.
Yeah.
Sawa. Una mpango wa kuihamisha Bongo Records pale Mwenge?
No, na mpango wa kuweza kuiboresha ni nijenge ofisi ya kisasa. Naona sasa hivi wanatuwekea lami, so I'm looking for investors, man.
Yeah, nimeona.
Nahitaji hela, hela ni ngumu kidogo, so unajua mwanzo naanza tena mwanzo, eh?
Eh.
Yeah, man. So sio kama ile hata nani nimepata hela nyingi au nini. Ah, ah.
So unaanza mwanzo.
Mwanzo. So from scratch, but it's good. It's fun. It's a journey again.
Yeah, man. Na uko tayari kwa investors. Kwa hiyo uko tayari watu waje waweke share.
Yes, and we're shares, and we're very serious right now, and we have the most experience, umenielewa, eh? From that era till now, mimi kila siku najifunza. I study you even, Millard.
Yeah.
Kuna kipindi fulani nitaka kuingia kwenye kama online TV shows and nini, and I was using you as my baseline or my guideline to follow your steps.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana.
Kwa sababu umeachieve kitu kikubwa sana, brother.
Nashukuru sana my brother.
Lazima upongezwe.
Nashukuru sana kaka.
Yes sir.
Nashukuru sana.
Yes.
So unataka kuinvest zaidi kwenye Bongo, I mean kwenye Bongo Records.
Yes, lakini tunachotaka kufanya sasa hivi ni kuunda kampuni 360 company ambayo inafanya kila kitu.
Hiyo ni good news. Okay.
Marketing, publishing. So hata ukiwa msanii wa nje, you don't have to be directly under the recording, but we will handle your marketing, your publishing. Watu wengi hawajui mambo ya publishing, kukusanya mirabaa nchi za nje na wapi, vitu vingi kama hivyo, to make sure everything is professionally done kimataifa.
Okay. True. Yeah. Okay.
Getting your music out, getting your music licensed in movies. So mi nitakuwa na push kazi zako ziende kwenye mamovie ya Hollywood, ziende kwenye movie za Ulaya, European nani wana industry kubwa pia sasa hivi.
Yeah.
So vitu kama hivyo, yeah.
Okay.
So
As a godfather kwenye Bongo Flava, unadhani ni kwa sababu gani muziki wa Bongo hauvuki mipaka ukahit kama Nigeria walivyokuja wakaingia huku na miziki ya aina nyingine?
yes. I think even nani anaiongeleaga sana, Vanessa. Vanessa is also a very bright artist. Unajua exposure pia inasaidia, but ni diaspora ya Nigeria ni kubwa, wako wengi sana wale. Umenielewa, eh? And then also the language, you know that pidgin English or broken English, you can understand it.
Yeah. Yeah.
It's more like kama Caribbean nani fulani hivi, umenielewa?
Yeah.
So I think it's easier to market kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Ni kama leo hii useme mbona hip hop ya Ufaransa au nini haija hit dunia nzima. I think it's the language as well, the language barrier. But hapo natafuna maneno yangu yote niliyosema. I think now it is growing from the videos, from the culture. They're loving this. If you look at wasanii wetu wengine wanaenda mbali kupitia nani from YouTube. That presence in YouTube is just building a crazy fan base all over the world now.
Yeah.
Ukiangalia kuna watu wanaofanya reaction videos. They're constantly reacting to Tanzanian artists. Umenielewa? Sasa hile pia ina market kazi zao kwenda kwa watu kuna maeneo mengine pia.
Yeah.
They don't understand the language, but they just like the dance, they like the melodies, they like the beats, they like the visuals, the culture, the picture, the image they see. Next, yeah, tutaanza kuona vitu vya ajabu kweli.
Hopefully.
No, we will. I promise you. Yes. I think We're going to expect big things.
Kuna nani wengine ambao unawatarajia wataenda sana?
V Money, yeah, of course.
Vanessa Mdee.
Nani did very well, man. That bloody Mziki song, nani Darasa.
Nani?
That Mziki, that's an international hit.
Darasa.
From that funny marimba.
Hivi kwa nini watu walikuwa wanaona P Funk ni mkorofi?
I think nilikuwaga mjeuri, lakini sio mjeuri wa kwenda kutafuta ugomvi. Nilikuwa mtu fulani ambao hasira nje nje, kwamba usinionee. Umenielewa? I don't take upuuzi. Sichukui ujinga kwa but ni also umri.
Yeah.
Nadhani ni umri ule wanaita testosterone, unajua, umri fulani ule miaka 20 au kabla hapo 18.
Yeah.
When you get in your 30s it starts dropping.
Yeah.
Yeah, naona hormones tu zile ilikuwa.
P. Kuna wasanii ambao uliwahi kuwarudishia nje ya geti. Kama Afande Sele kusikia story yake, hizi zitatusaidia kwenye TBT.
No. Yeah, it's not really. But Afande is a good guy, tuseme ukweli. I like Afande. Tunakuaga saa zingine tunapitia changamoto fulani, but he's a real good guy. Alafu nasikia amemuita mtoto wangu, mtoto wake, sorry, jina langu.
Yeah. Ah.
Yes. Which is very respectful, man. I really appreciate that. Ni mtu wa watu bana yule.
Yeah.
Yeah.
Sawa bro.
Yeah.
Maswali machache ya mwisho. Kwa hiyo unafungua sasa hivi in case akitokea mtu ba msanii chipukizi anaamini bana mimi kwa P Funk nikipitia kwenye mikono yake nitatoka.
Yeah, yes, but the problem is tena hii nilisema kabisa nikienda kwa Millard nitaongelea. Juzi tu mtu kaja usiku, umenielewa eh? Alafu ni weekend, alafu nimechoka, alafu najaribu kumweleza bana, huu sio muda mwafaka, sina muda sasa hivi, I don't have even a second.
Yeah.
Oh, hey, ana push, unajua ana push, ana push, ile haitakufikisha popote. Cha kwanza wasanii wanabidi wazingatie sasa hivi, mmepata platform, mtandao, weka kazi zako kwenye mtandao. Kama wewe ni video director, kama wewe ni artist, kama ni mpiga picha, you can put it all on the net and then you can say, hey, nitashare na wewe.
Yeah.
Hata ukikutana na mtu, link yangu hizi na hizi, au nitaku DM. Ukiona pale kwa muda wako, unajua sio kila siku Millard yuko relaxed na ni saa zingine kuna kitu fulani unakipitia au kuna tatizo, umenielewa eh?
Yeah.
Au kuna shida ofisini, so hata mawazo yako hayajakaa kuweza kupokea labda ujumbe fulani au kumpa mtu ushauri, labda uko kuna rush, umechelewa, umenielewa, kuna mkutano.
Yeah.
Wanabidi waelewe kwamba the best way to market themselves is through social media. Mtu ataangalia kwa muda wake, mtu atarudi akitaka kusikiliza tena, ataenda ile njia ya kuleta CD, sijui imeleta flash, imeshapotea hiyo.
Yeah. Umeshapita.
Yeah. So I will and I am looking, naangalia DMs sasa hivi tangu nitoe hii kazi, naona zinakuja tu, zinakuja tu.
Yeah.
Kuna msanii mmoja anaimba kaswida, msichana anaitwa nani sijui, ana sauti nzuri. So I'm thinking, because like I told you, sitaki kufanya mziki ambao lazima niende kama kila mtu mwingine. So naweza kamchukua akapiga chorus fulani, afu labda Farid Kubanda akaja akachana, ikawa bonge la amazing hit.
Yeah.
That's what I want to do. I want to create music as an artist, do what I feel is cool.
Okay.
Umenielewa? Not what the people want, because there's what the people want in media and there's what the people want to enjoy.
Yeah.
So sometimes unaweza kuambia, hey, listen to this, and they'll say, hey, this sounds good.
Hapo hapo ulipozungumza watu wanavyovitaka na product nzuri. Kiki ukiziona unawazia nini?
Kiki. Ah, man, generation ya vijana utafanyaje? Utafanyaje sasa? I mean, yeah, sometimes you already know. I think hata mashabiki wanajua, ah, hii kiki tu, hii huyu jamaa kuna kitu kinakuja au anataka relevance.
Yeah.
Naona title ya video. I see some funny things. Mtu anaweka title ambao ni ajabu, afu na video ni tofauti. Sasa ile lazima angalie, labda anamuumiza yule mtu ambao yuko kwenye hiyo video.
Usijiwekee tu ingalau tu wewe ikiki trend ile, lakini you have to look at the reputation because mtu mwingine anaweza kaangalia, wanaita clickbait ile.
Ah, okay, yeah. Headlines za YouTube.
Unaweza ukaangalia ile title ukaona what the hell, afu hata usiangalie habari na ukaipokea kwamba yule alikuwa anaongelea ile issue.
Jamaa anazingua.
That's also something.
Yeah, hiyo big time man. Hiyo ni disease ya sehemu nyingi sana. Sawa. Kuna vitu gani ambavyo unaona vina miss sasa hivi kwenye Bongo Flava?
I think really tunaelekea pazuri, but I want people to be more creative a little bit and stray away from sound fulani kihit, basi tubaki na sound hiyo au tuige hiyo. I want people to do their own thing. Huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, huyu iwe diverse kidogo. I really keep saying this. Swala la haki miliki ikiweza kukaa vizuri, I think tutakuwa tunafika ndo tutakuwa tumeunda soko letu kabisa limekamilika, because hauwezi kuwa na viwanda vya Coca-Cola na Pepsi sijui na nini na hakimiliki haiko in place. For all these guys, they are protected. You understand? If I make something and I patent it or whatever, ni chini ya nani yangu, I can't go and imitate it.
Kweli.
There'll be heavy lawsuits. Umeelewa?
Yeah.
Yes.
Kwa kumalizia, top 5 producers ambao unawakubali sana kwa sasa na unaona wange deserve kupata tuzo bora za mwaka huu.
Bongo au dunia?
Bongo na wasanii pia.
Bongo.
Top 5.
Oh, hey. Stukizi, Aba, T-Touch, Yogo, Kimambo, Kimamba, Kimambo.
Kimambo.
Kimambo. Kuna mgoma mmoja amemtwangia nani huyu? Maua. Maua Summers.
Maua Sama, yokote.
That's
Noma.
Niteke.
Niteke.
Aniteke. Yaani hii mpya ile Niteke.
Yeah. Ilikuwa haijatoka kipindi hicho. Ndio hiyo hiyo itakuwa hiyo mpya, I think.
Okay. Au producers.
Yeah.
Wasanii?
Wasanii hu, hu, hu. Tapata lawama.
Ah, no, yani okay. Ukitaja hata 10 sawa wewe.
Tufanye tano nani wa kuchana, tano wa kuimba.
Sawa. Sawa.
Kuna kuchana, I have my peoples as usual, but I'm going to start very funny. Napenda nani anachofanya, Country Boy.
Country Boy.
Yeah, he's got his own funny Na nani is also aggressive.
New king actually, yeah. Generation yake kabisa.
Nani ya kakadogo kanaitwa nani?
Lunya.
Lunya, Young Lunya.
Young Lunya.
Yeah, I like that. Then I have a artist ambao nimemtumia Tikila ambao bado hajulikani. Yeye anaimba more English na nini, lakini ni mbongo, so nitamweka mule.
Sawa.
Then we go to our legends wetu. I would say Joe Makini, Fridi, and then tamwongeza na Mo.
Joe Makini.
And yeah, and like tutaendelea siku 10.
J Mo.
Prof is still doing his thing.
Professor J.
Hey, lyrically bado yuko vizuri, ila angerudi kwangu ningembadilisha michano yake nani flows.
Yeah. Arap vipi?
Ningemchange. Hey.
Kwenye kumhamishia kwenye style gani?
Ningemtegeze, tungetafuta kitu tofauti. I really would do that with nani, because yule mpaka leo hakuna mtu, unajua akichezea na pen yule ni noma, noma.
Noma. Hata kwa kusimulia pia noma sana.
Lakini kuna king of storytelling ni yeye. Ni Professor is very good.
Ni Professor J. So ungembadilisha arap kisasa zaidi au?
Just a different flow.
Sawa.
Tungeenda na beat fulani na flow na I think it's the kinachosababisha ni aina ya beat.
Okay.
He's stuck to the same tempo, up tempo beats. I think akibadilisha beat atachana vingine.
Sawa.
Ukiangalia hata kuna Piga Makofi, umeona alikuwa anaenda kistaili chake cha old school, alibadilisha.
Noma.
So ni beats saa zingine.
Sawa.
Yeah, and then of course mzee wa
Fine Falsafa.
Marashi, huyo siwezi kumsahau.
Mwana FA.
Umesikia ile wewe endelea tu ile.
Uendelea. Noma sana. Noma sana.
Noma. So FA yuko, AY Vamponj tena.
Noma sana.
Vamponj anatisha. Sema amekaa kimya sasa.
Master.
Nimeona nani kolabo moja alipiga na Rayvanny na yeah, so yeah, tutegemee zaidi, but AY is always there, man.
Jamaa wa Zambia yule. Noma. Sawa.
And then kuna wengi ambao sijawataja, lakini mziki wenu na appreciate, msinione,
Yeah. Wapya wapya watoto wa kuimba imba.
kuimbaimba, nani huyu Mario, exact, wote wanaweza, they're good.
Yeah.
There's a lot of good music. Vanessa, she's doing beautiful stuff. Mimi Mars. What I mean, you can't put me on the spot and say taja.
Hawezi kumaliza kwa tuweke hivyo.
Wote wanafaa. Mziki umekuwa, mziki ni mzuri bana, asikudanganye mtu.
Sawa.
Watu wengi wanatoa mziki mzuri, videos nzuri, ila tunahitaji ubunifu kidogo, zisifanane fanane.
Okay.
Kiba she, Abdul Kiba, wote wale.
Alikiba. Ulikuwa msa? Abdu Kiba eh. Sawa bro.
Yeah man.
Hamna noma. Eh bana, watoto sita utaongeza au hao?
Yeah. No, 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 no.
Eh.
Hey.
Lakini wewe si Muislamu, unaweza kuongeza mke pia.
Ndio, lakini sasa kuishi na hawa watatu alafu wote ni wadogo, so mkubwa ndio 7, alafu mwingine ana miaka 5, alafu mwingine ndio 1.
Yeah.
So that's a whew.
Noma, watoto sita noma sana. Msikitini unaenda kuswali?
No, kwa bahati mbaya siendi. Mimi ni mtu fulani mwenye imani kabisa, lakini na swali nyumbani. So unajua nimezaliwa kuna mazingira ambao mama ndio Muislamu, baba ndio Mkristo.
Yeah.
Na baba alikuwa sio Mkristo wa kwenda kanisani, sijui kwa nini. So sio mtu wa dini sana.
Okay.
Mamake mzazi ndio na baba yake mzazi, babu yangu na bibi yangu ndio walikuwa really, unajua, Kristo ile sana.
Yeah.
So hata dini mimi utotoni nilikuwa naenda kanisani na jirani.
Oh.
Familia wanaitwa Bariagati. Ndio nilikuwa naenda nao kuna kanisa la Lutheran pale Msasani pale.
Bana.
Lakini mimi I'm a Roman Catholic, my father and my mother is Muslim, so I had to choose. Yeah, so I end up, I do my prayers at home with my family.
Yeah.
Every night we pray together. Yeah.
Na jina la Kiislamu ni
Mimi Khalfani.
Khalfani.
Khalfani,
Sawa. Hilo ndio lilikuwa kwenye passport au Paul ndio lilikuwa kwenye passport?
Paulo ndio liko kwenye passport.
Paulo.
Lakini ni Paul, ni Paul, lakini natania kibongo bongo Paulo, Paulo.
Paul. Kibongo Paulo. Bwana bro, asante sana kwa heshima yako uliotupa leo.
Yes. Nashukuru sana.
Asante kwa muda wako, mimi nimeheshimu sana na tunakushukuru pia kwa mchango wako kwenye Bongo Flava. Big time. Yani big time bro.
Asante sana. Thank you. Thank you.
Hongera sana bwana. Shukrani sana.
Asante brother. Thank you man.
Sawa sawa.